Mtazamaji wa Kusaga TV, tunashukuru sana kwa kusubscribe na kuendelea kututazama. Kwa siku ya leo tunakuletea mahojiano maalum na kiongozi wa Chadema, lakini pia ni diwani wa moja ya kata zilizopo katika jiji la Arusha. Unataka kumfahamu ni nani? Ni huyu tuliopo naye hapa. Yeye atajitambulisha na kutuambia yale mazuri ambayo yamekwisha kuyafanya kwa mwaka huu wa 2018, lakini tukumbuke kuna miaka miwili tayari ya amesha hudumu kama diwani katika kata hiyo. Kiongozi, habari yako?
Salama kabisa, niko vizuri.
Kwema. Wanakuita nani?
Naitwa Bwana Jombi John Edward, diwani wa kata ya Kiranyi, almaarufu naitwa Jombi.
Okay, kwa niaba ya Global TV tukupongeze kwanza kwa sababu kuanzia umeteuliwa kuwa diwani, umechaguliwa na wananchi kuwa diwani, hatukuwahi kufanya mahojiano na wewe.
Ndio.
Tuna miaka miwili sasa tunaenda na wewe ukiwa kama diwani wa kata ya Kiranyi.
Kiranyi.
Ni yapi mazuri ambayo unajivunia kwamba hata ukiondoka leo madarakani watasema kwamba mheshimiwa kuna jambo amefanya?
Naomba niseme tu machache. Nimefanya mambo machache, lakini nataka nishiriki kusema kabisa kwamba hakuna jambo lolote ambalo mimi nimeweza kufanya kata ya Kiranyi. Chochote kilichofanyika kata ya Kiranyi tumefanya na wananchi wangu.
Umefanya.
Tumefanya na wananchi wangu kwa kushirikiana na wananchi. Kwa sababu mimi ni sauti ya wananchi wa kata ya Kiranyi.
Okay. Oh.
Kwa hiyo hakuna anachokifanya mimi.
Oh. Kabla hujateuliwa au kuchaguliwa kuwa diwani, wananchi wa Kiranyi walikuwa wana changamoto zipi ambazo baada ya wewe kushirikiana nao kuzitatua?
Labda niseme changamoto ziko nyingi sana kabla sijaingia na hata baada ya kuingia na hata sasa bado kuna changamoto. Hatuwezi kumaliza changamoto kwa pamoja. Niseme kuna changamoto za barabara, changamoto za elimu na afya pia. Zile changamoto ziko pamoja na maji.
Okay.
Changamoto zilikuwepo.
Kwa kiasi mmeweza
Niseme tu kwamba baadhi upande mwingine tumejaribu kusimamia barabara kama diwani wa kata ya Kiranyi. Kuna baadhi ya barabara tulizitengeneza kwa kweli kwa kiwango kizuri cha mora. Lakini kwa sababu ya maji barabara zile zimeendelea kupasuka. Lakini pia tumeweza kugusa elimu, tuna madarasa tumeweza karabati, tumeweka mpaka tiles. Lakini pia kuna vyoo vya kisasa vimetengenezwa baadhi ya shule. Lakini pia na zahanati yetu tumepata choo cha kisasa. Tumegusa nyanja nyingi kwa kweli.
Okay. Tumeona umesema kwamba umeshirikiana, yote yaliyofanyika ni wewe pamoja na wananchi mmeshirikiana.
Yes.
Nafasi ya chama cha Chadema, chama cha demokrasia ambacho kimekupa nafasi ya wewe kuwa diwani wao pale, kina nafasi gani katika hayo mafanikio ambayo umekwisha kuyasema?
Naomba niseme chama ni taasisi. Chama kimenipa mimi ridhaa ya kuweza kugombea, lakini waliyeniamini ni wananchi walionipigia kura, ambaye hajalishi na vyama gani. Kwa hiyo nataka kusema tu kwamba nikisema chama kimefanya jambo nataka kusema uongo. Lakini nataka kusema wananchi wa kata ya Kiranyi wakiwemo wa chama changu na mimi ninachokiamini, lakini hata wa vyama vingine nimeshirikiana na wananchi wangu. Kwa nini nasema pamoja na viongozi wa ngazi za chini? Tuna wenyeviti wa mitaa, tuna mabalozi na wengineo. Kwa kuna changamoto mbalimbali ambazo tumeshirikiana. Mwenyekiti amefanya kwa nafasi yake, balozi amefanya kwa nafasi yake, diwani amefanya nafasi yake. Nataka tu kuwakumbusha tu, na ni mtangazaji, mimi ni mwenyekiti wa ODC, vikao vya kata. Sasa vitu vyote ambavyo vinafanyika kwenye kata yetu au vitongoji mbalimbali, wananchi wanavibua kwenye vitongoji vyao, ambao wawakilishi wao ni wenyewe wenye viti. Wanaleta zile changamoto kwenye ODC ambaye ni mkutano wetu wa kata. Mimi nachukua zile changamoto nazipeleka kwenye baraza la madiwani, maana ya halmashauri.
Ushirikiano wa serikali katika kufanikisha majukumu yako kama diwani. Tunaona unatoka chama cha Demokrasia na Maendeleo, ni chama cha upinzani. Je, unapata ushirikiano sawa sawa unaohitaji kutoka serikali kuu?
Mimi naomba niseme kwa kifupi, ushirikiano upo kwa asilimia kubwa. Kwa nini nataka kusema? Yaani naona kabisa kinachotoka halmashauri kinakuja kwenye kata, kinasimamiwa na, nataka kusema tu kwamba siwezi kusema serikali ipo, maana mtendaji wa kitongoji yupo ambaye anasimamia sehemu ya kitongoji, lakini pia tuna mtendaji wa kata ambaye ni watendaji wakuu wa kusimamia hayo ambaye anakuja kutekelezwa kwenye kata yetu.
Kwa hiyo tunapokuja kwenye utendaji hakuna mvutano.
Yaani sisi hatuna mvutano. Mimi na vitongoji vinne. Vitongoji viwili vinaongozwa na Chama cha Mapinduzi na vitongoji viwili vinaongozwa na Chadema. Mimi ni diwani wao ambaye nimetokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nataka kusema tunashirikiana na mwenyekiti wa CCM wa kitongoji husika na wenye viti wanaotokana na Chama cha Maendeleo. Tunafanya shughuli kwa kawaida. Swala la maendeleo kwa kweli tuko sawa sawa. Vyama tumeweka mbali, isipokuwa changamoto ziko. Wanapofika, nataka kusema tu kwamba mimi na vikao vya chama kwenye kata yangu na kwingineko. Lakini ile misimamo ya chama inabaki misimamo ya chama. Mimi naheshimu chama changu na viongozi, lakini tunapofika swala la maendeleo, huyu vyama tunaweka pembeni.
Kuna swala la mikopo. Kuna wakati kulikuwa na tetesi kwamba mikopo ilikuwa inatolewa kwa kubagua wanachama, zilikuwa ni tetesi.
Naomba niseme ni mimi kama diwani nimepata changamoto kama hizo. Ilifikia kuna kipindi mtu anakuambia, mama anakuambia bwana, tumeambiwa lazima tuwe na kadi za Chama cha Mapinduzi ili tuweze kupata mikopo. Lakini sisi tuna mikutano ambayo tunafanya mikutano kila baada ya muda wa kisheria, kuna vikao vya kwenye mitaa. Sisi tunashiriki, tunawaelimisha watu kwamba hakuna fedha zinazotokana na chama chochote, hakuna fedha. Kadi ya ATM ni tofauti na kadi ya chama. Siwaambii watu ili wapate mkopo wawe na kadi ya Chadema au ni CCM. Hapana, zile fedha ni haki zao, zile fedha ni za asilimia, zile 10% zinazotoka kwenye mapato ya ndani. Kwa hiyo haimgusi, haimwathiri mwanachama chama chochote, iwe ni CCM, iwe ni chama cha upinzani.
Oh.
Zile ni haki yao.
Asante sana kwa sababu pia ni mwenezi wa chama. Turudi kwenye chama kidogo. Watu wamemiss kumuona Godbless Lema, mbunge wao. Amekuwa akiongea sana akiwa Dar es Salaam, akitoa matamko akiwa bungeni Dar es Salaam. Watu wamemiss Arusha.
Mimi nataka kusema yupo. Yupo vizuri sana.
Kwa nini harudi huku?
Yupo hata hapa yupo. Na mimi nataka kusema tu kwamba labda mimi sasa hivi naongea ni katibu mwenezi wa chama jimbo la Arumeru Magharibi. Sasa unacheki tofauti yangu na Lema ni ndogo. Lema sasa hivi anafanya mambo ya kitaifa. Kwa hiyo sasa inawezekana nyie ambao mnamwona mmemiss, anafanya mambo ya kitaifa. Kwa hiyo anasemea Arusha na kwingineko na chama kwa ujumla. Kwa hiyo yupo.
Haikuwa hivyo kwa miaka ya nyuma, na watu wa Arusha wamemiss. Ndio maana kuna siku alitambulishwa kanisani, watu walishangilia, yani kuonyesha kwamba wanahitaji hata wasikie ametoa neno moja.
Nataka kusema tofauti ya nyuma na sasa, labda mimi niseme tu kuna kipindi alikuwa ni mwenyewe, ndio maana ulikuwa unamsikia inabidi kila mahali awepo. Lakini sasa hivi ana madiwani wengi, ana meya, ana viongozi wapo ambao wanaweza kumwakilisha kwa nyanja zote. Anapotaka kufanya kazi yake anafanya kwa urahisi. Kwa hiyo nataka kusema kwamba si kama watu wanafikiri kwamba miss, lakini Lema yupo na niseme ni kiongozi sasa, ana mambo ya kidogo, mambo ya kitaifa tofauti na mwanzoni. Ulikuwa unamsikia kwamba ilifikia kwenye kila kata lazima aseme. Lakini sasa ana wasemaji kwenye kata, madiwani wapo, viongozi wa vyama makini wapo, meya bora yupo. Kwa hiyo naona kuko sawa sawa.
Kuna malalamiko yaliyotokana na viongozi wa Chadema waliohama, hasa madiwani na kuhamia wa CCM. Walisema kwamba kuna hali ya kudharauliana miongoni mwa madiwani na viongozi wa chama cha Chadema katika mkoa wa Arusha. Hilo ukiwa kama kiongozi unalizungumzia?
Mimi niseme nitumie tu nafasi kwa sababu mmeweza kukutana na mimi, niseme tu kwamba mimi kama katibu mwenezi wa jimbo la Arumeru Magharibi nataka niwapongeze madiwani wote wanaotokana na Chadema jimbo la Arumeru Magharibi. Tuna madiwani wasiopungua 20 waliochaguliwa na wananchi kata 20. Nataka kusema hakuna mpaka sasa hata mmoja aliotoka na hakuna hata mwenye mpango. Maana wale madiwani walijitambua, hawakuja kwenye udiwani kwa sababu ya masilahi wala kufikiri wana uongozi ndani yao. Kwa wamekuja kuongoza wananchi, haijalishi uko upande gani, lakini kwa sababu wananchi wamekupatiza. Lakini pili, tumegundua Arumeru Magharibi tunahitaji maendeleo. Tunapofikiri kwenda kwenye kampeni zingine au kuanza kuchagua mwenyekiti wa mitaa pamoja na madiwani, ni fedha zetu zinapotea ambazo ni kodi za wananchi. Kwa sisi madiwani wa jimbo la Arumeru Magharibi tunajitambua. Kwa niseme ni mimi na uhakika hawajitambui.
Kwa wale walioondoka walisema kwamba kuna dharau, mlikuwa mnaamini
Nachotaka kusema hivi, hatujaja, labda niseme kwa kifupi, mimi nile ni kama ni imani. Mimi ni Mpentekosti, baba yangu ni Mkatoliki. Lakini baba yangu ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, mimi ni Chadema.
swala la dharau, swala la dharau.
Nataka kuonyesha tu kwamba imani inakujaje. Unamdharau mtu kwa sababu gani?
Walisema kwamba kwa akitoa hoja hawaaminiki.
Hakuna, anasema hoja sio unazungumzia vipi kwa sababu ya wananchi, kwa sababu usipoelewa. Ukifika halmashauri hoja uko nani, tuna mea mbele, tuna mwenyekiti wa halmashauri, unatoa hoja yako. Nani anayedharau?
Bado mnaamini Chadema kwamba madiwani wanaotoka na viongozi wanaotoka upande wenu na kuhamia sehemu wananunuliwa au?
Nataka kusema na anayebisha kesho aje aniulize maswali. Wananuliwa, hata sisi tumerubuniwa. Na hata ninavyozungumza sasa hivi. Nitumie nafasi hii pia kwa sababu mmekuja. Hata wiki hii baadhi ya viongozi, baadhi ya madiwani na viongozi wamefuatwa na viongozi na watu wengine ambao na sitaki kuwasema kwa sababu sio mahali pake. Wamewarubuni kuja kuwachukua ili wahamie Chama cha Mapinduzi. Wapo. Na wakionyesha kabisa kwamba mwezi wa 6 ni mwisho. Hata mimi wameniambia bwana nioshe jina. Nioshe jina kwa kuhama Chama cha Mapinduzi ili nionekane nimefanya jambo. Lakini mwambie mimi uongozi nilionao umetoka ndani yangu. Mungu amenipa ili niweze kuongoza watu. Siwezi kuwasaliti hata kwa namna gani, hata kwa shilingi ngapi. Lakini pia nilipoingia, kwa sababu niliamini Mungu amenipa kipaji cha kuongoza. Nilienda kumshukuru Mungu kanisani. Sasa leo napopiga picha tu eti kwamba mimi nimeamua kuondoka, nitakuwa mwenda wazimu, sitakuwa nimemheshimu yule Mungu ambaye nimemwamini amenipa nafasi ya uongozi. Na sijaje ili nipate maslahi. Nina kitu cha kusema.
Okay, kwa watu wako Dar es Salaam, kuna watu wako Dodoma, kuna watu wako mikoa mbalimbali wanaamini kwamba Chadema Misingi yake mikubwa ni Arusha. Hebu waeleze hali halisi ya Chadema kwa.
Naomba niseme tu hofu imeingia. Hofu imeingia kwenye kamata kamata, weka ndani, funga. Watu wana hofu. Lakini nataka kusema chama kimeenda kujengeka kuliko kawaida. Kimeenda kujengeka kwenye mioyo ya watu tofauti na ile hali ya kawaida. Unaona mtu ndani ya chama, yani ndani kuna mzigo. Watu wanatamani sasa hivi kama serikali iseme mikutano ni ruksa ili tukateme, tuende kuambia wananchi, wanatamani kusikia kile kiu sasa ipatikane. Kwa sababu ukitaka kusema leo mimi katibu mwenezi wa chama cha Maendeleo, ili niweze kwenda kuinadi chama changu lazima nifike kwenye mikutano ya hadhara niweze kunadi chama, lakini sasa siwezi. Alafu unataka kuniambia mbona wananchi hawakusikii? Sasa wangenisikia wapi wakati nikienda nitaanza kuchukulia hatua za kisheria na kuwekwa ndani? Kwa hiyo ile kamata kamata, weka ndani, piga, watu wameanza kuwa na hofu. Kuna watu iko Chadema iko sawa sawa, iko ndani ya mioyo ya watu, ni bado tu yani moto ule utoke. Wakitaka kufanya makosa waturuhusu kesho tuingie jukwani tuweze kuanza kunadi sera za chama chetu, wataona Chadema bado Arusha iko na Tanzania iko vizuri.
Okay, sisi tukushukuru sana.
Asante sana.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani wa kata ya Kiranyi, lakini vile vile mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mtazamaji wa Kusaga TV, nikushukuru sana kwa kuendelea kuangalia. Endelea kufuatilia Kusaga TV, subscribe kwenye YouTube yako uendelee kupata taarifa mbalimbali zinazohusu za kisiasa, kijamii pamoja na kielimu, vile vile uchumi. Bye bye.